Naomba uzoefu wako na imani umeshashiriki sana chaguzi tofauti tofauti. Tunaomba tujue uzoefu wa washiriki wanawake na vijana katika chaguzi za serikali za mtaa. Wanashiriki, wanapiga kula, wanapigiwa kula. Jina afu tuambie.
Kwa majina naitwa Rafia Adamu Mhilu, ni mkazi wa Makongo Juu.
Kule wakusikie. Naam.
Ninavyoona mimi kwangu mimi vijana wengi wanapenda kushiriki, lakini kwa sasa hivi hawapendi kwa sababu wanaona kwamba wakienda serikali za mtaa kwenda kugombea kule hakuna chochote wanachokipata.
Na.
Sasa unakuta vijana wa sasa hivi hapa mjini wengi wanatafuta riziki. Kwa hiyo ukimwambia aende serikali za mtaa akagombanie kule kitu ambacho yeye hakimpi riziki, kwake anaona changamoto. Kwa hiyo hiyo elimu ya kuambia kwamba wenyekiti, kupata wenyekiti ni nini, hawana elimu hiyo. Kwa hiyo inahitajika serikali kama serikali pia watoe hiyo elimu kwa vijana kwamba maana kwenda kugombania wenyekiti wa serikali za mtaa ni nini, kwa sababu ukishakuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa maana yake serikali inakutambua kwa jumla yote, ili baadaye hata kutoka serikali ya mtaa utaenda ngazi nyingine husika. Lakini wengi wanajua ukishakuwa mwenyekiti wa mtaa ndio hiyo hiyo basi nafasi, huwezi kuwa sehemu nyingine yoyote, maana yake hakuna riziki yoyote. Kwa hiyo vijana wengi wanashindwa kujitokeza, na hata pia kwenye kupiga kura unakuta vijana wengi kama ni bodaboda, bajaji, ni ngumu kutoka hapa kwenda serikali ya mtaa akapige kura akamgombanie mtu. Wao wanasubiria tu wazee wameenda kugombania, wameenda kupiga kura, alafu wanakuja wanaambia bwana mwenyekiti ni fulani. Wao wanaitikia tu, lakini hawajui madhara yao, kwamba wao wangeenda kuchagua mtu anamtaka wao ingekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi ninachoona hapo ni elimu hakuna.
Naitwa Mgaza Masudi.
Mgeta? Mgaza Masudi.
Mgaza Masudi. Mkazi wa Makongo Juu. Kweli vijana wanachagua, lakini sasa changamoto inakuwa wakina mama wanazidi sana kuliko watu wazima, vijana ni wachache kujitokeza. Sasa sielewi hapo katikati kuna nini, lakini hasa tunatakiwa sisi wenyewe tujitokeze na vijana wawe wengi ili tuchague uchaguzi mzuri na kiongozi mzuri ambaye
Vijana wakina mama wanajitokeza katika kupiga kula au katika kupigiwa?
Kupiga, kwenye kupiga, kwa sababu wengi hawajajitokeza kuchagua, kuchagua uchaguzi hawajitokezi sana, ila katika kuchagua wanachaguliwa, kama akijitokeza akiwa na vigezo tu haina shida, anachaguliwa na tunawapenda tu, tunawapenda viongozi wazuri.
Anachaguliwa. Nawapenda.
Vijana wengi wasichana hapa walisema kwamba changamoto ni kwamba hawajiamini. Kwani kujiamini ni nini? Nini kinatakiwa kimfanye mwanamke au kijana ajiamini kwenye chaguzi za serikali za mitaa? Kitu gani? Walisema hatujiamini, akiongoza na katibu wa vijana Aziza.
Ehe.
Kwa majina naitwa Fatuma Muhamedi.
Naam.
Kwa sababu ya kuto kujiamini ni kutokana na umri mdogo, yani unaweza ukapeleka pale nini la uchaguzi wanaita fomu ya uchaguzi, wakakuona ni mdogo, kwa hiyo hataweza kukupitisha kwa kutokana na ule umri wako.
Akili yake tayari amesha iset kwamba mimi siwezi, ama tayari mtu akishasikia nafasi ipo, lakini anakwambia nafasi ile imeshaandaliwa ya mtu fulani, labda ya Fatuma. Kwa hiyo hata kama mimi nikienda tayari nimeshakatishwa tamaa. Kwa hiyo ile mindset tayari inakuja ikishakutengeneza tena hizo mindset hapo, umeshakata tamaa ya kwenda kugombea, kama ni mwanamke, kama ni nani. Hata hivyo hivyo kwenye zoezi la kupiga kura pale, mimi nimeshawahi kusimamia uchaguzi kama mwenyekiti, kama msaidizi wa kituo. Niliona hali halisi ilivyo kwamba wanawake mpaka tukawa tunazunguka mitaani, jamani, zoezi la kupiga kura, tukatangaza mpaka gari la matangazo kule mtaani. Jamani, gari la matangazo inapita, zoezi la kupiga kura. Wanawake wanasema kabisa, hizo nafasi tayari zina watu zimeshaandaliwa. Hata wanaoenda kupiga kura huko, wanaoenda kupiga kura watuwakilishe. Kwa hiyo ile mindset tayari imeshajengewa kwa wanawake. Ndio maana hawawezi kushiriki effectively kama wananchi wengine wanavyoshiriki.
Mimi nimeungana na yule mheshimiwa, nafikiri alikuwa kwenye akili yangu, kwa sababu vijana wengi pia wanapoambiwa kwenda kuchukua fomu kugombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wanakuwa tayari washajengewa kwamba mtaani kule kuna mtu ashapangwa, maana yake kuna mtu tayari atapita.
Yeah.
Kwa hiyo hata wewe ukienda kuchukua fomu huwezi kufanikiwa kupita, kwa sababu wanaamini kwamba serikali wanatengeneza mkondo wao, umeelewa, kwamba wana mwenyekiti wao wanamtaka, wanamhitaji. Lakini kwa mfano mimi Rafii nikisema na nia ya kugombea mwenyekiti kama serikali ya mtaa kama kijana, ili nitetee haki za vijana, mimi siwezi kupata kwa sababu unakuta wazee washatengeneza kabineti yao, yani washatengeneza safu yao.
Umeelewa? Kwa hiyo wanachochukua wanachukua kama yote ya nyuma yanofanyika hata na ya kichama. Kwa hiyo vijana wengi hawajitokezi, wanakuwa wavivu, wanakuwa hawataki kusikiliza swala la uchaguzi, wao wanataka kusikia kwamba wana kachaguliwa mtu fulani. Lakini mimi nikiwaambia vijana wenzangu, jamani, naenda kugombania mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wataniambia bwana, huko huwezi kupata kwa sababu kuna mtu ameshakuja kwanza. Sababu gani? Wanasikia mtaani tayari watu wanatengenezwa huko, bwana mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Na hao watu ni watu wazima, mtu ana miaka 40, 45, miaka 50, lakini sisi ambao tuna miaka 30, 25 hatuaminiwi. Yaani wazee hawatuamini si vijana. Lakini wangekuwa wanatuamini na wakatushika mikono na kama vijana, mimi na
Ndio maana wanaogopa hata kwenda kugombea hizo nafasi. Vijana wao wanachosema hamwamini kushika hizo nafasi.
Hapana, hapana. Sisi wazee tunawaamini sana vijana na tunawataka vijana.
Sababu
Vijana ndio taifa la sasa, tunataka nguvu zao. Sisi wazee tushazeeka,
sasa wanasema wanapokuja huko kuanzia kwenye michakato ndani ya chama.
waondoe woga. Vijana tunawataka sana tu kwa sana.
Umesikia ndugu yangu?
nimesikia, nataka nimjibu. Kwa mfano mimi mwenyewe Rafi nilijaribu kuzungumza na hawa wazee wangu. Kuna baadhi walikubali, baadhi wamenipinga. Lakini kwa sababu gani wamenipinga? Ni kwa sababu tu mimi ni kijana, wanahisi kwamba mimi siwezi kuendesha serikali ya mtaa ikaenda vizuri. Lakini mimi nakuhakikishia wazee sasa hivi asilimia wengi sio wa kuendesha serikali ya mtaa. Wanahitaji wapumzike, wapishwe vijana. Na vijana wao wazee wanatakiwa wao ndio wachambue, yani waangalie wanaokuja pale kwa fomu, wachambue vijana vipi, busara zao, hekima zao, wanaweza kuendesha nani serikali ya mtaa kwetu ikawa kweli vizuri. Si umeelewa? Lakini vijana wapo ambao wana weledi wa kuendesha serikali ya mtaa. Wapo wengi sana, wanahitaji kugombea, hiyo hofu yao ndio hiyo tu. Yaani wazee lazima wakae chini wazungumze wao. Na wengi mpaka sasa hivi ninavyokuambia washaanza kukaa vikao vya chini chini huko. Umeelewa? Sio wapinzani, sio nani huko.
Kwamba
Yaani wanakaa chini chini wanataka wao ni nani wanamtaka. Si umeelewa hicho kitu? Ndio kwamba ndio maana sisi vijana tunarudi nyuma kwamba basi ngoja tusikilizie sisi tutakaopata kijana mtu yoyote atakayekuja, asilimia wengi sana. Haswa hii Makongo Magharibi wako vijana ni wengi, hakuna mtaa ambao unaongozwa kwa vijana wengi kama hapa unapokuja hapa. Sio vijana wa mtaani, wafanyakazi, vijana wa bodaboda, wa bajaji, wengi wako hapa.
asante. Unataka?
Nataka nisemeje? Vijana kimelalamikiwa sana swala la umri, kwamba umri inafanya wazee wasitoe, lakini pia kingine nafasi zimeandaliwa, si ndio? Yaani hiyo dhana ya kwamba mimi ni kijana nikienda mdogo ni ngumu sana watu kunipa nafasi, lakini kingine ni kwamba kuna dhana potofu, mimi naita dhana potofu, kuamini kwamba nafasi imeandaliwa kwa ajili ya fulani. Hiyo inamnyong'onyesha kijana na mwanamke kurudi nyuma. Lakini nina swali. Kumbuki kama Makongo sio na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kijana, ila mwanamama tunaye na tunaona kazi yake. Nini kifanyike sasa? Nini kifanyike ili kuongeza ushiriki wa vijana na wanawake? Wanawake haijaongelewa sana, wamesema angalau wanawake wanashiriki shiriki, lakini bado vijana hawashiriki sana, hasa kwenye kugombea. Lakini kuna swala la kupiga kura. Nimefanya tathmini hapa fupi, ni kwamba wengi vijana na wanawake hawajaenda kupiga kura na wanaenda kwa mara ya kwanza. Kwa nini kuna ushiriki mdogo kwenye kupiga kura?
Andalizi kuandaa vijana, kuwaelimisha vijana. Elimu haifiki kwa wakati kwa vijana kama ilivyoanza sasa leo hii. Huu mchakato wa leo tulivyoanzisha, hapo ndipo tunapotoa elimu kwa vijana ili kuandaa uchaguzi unaokuja. Ndio elimu yenyewe hii, ndio tumeamka hivi sasa. Zamani kulikuwa na elimu hii haikuwepo. Mimi nimepiga kura mwaka uliopita, elimu hii haikutokea. Nadhani hata wewe unajua. Na vijana, huyu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa kata, kijana mdogo tu
Mbichi bado.
mbichi, lakini tumempa wazee mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa kata. Kwa hiyo wazee sisi tunaamini kabisa vijana tunawataka.
Kwa hiyo mmeanza nyinyi ndani ya chama, mmeanza kuonyesha hivi kwamba
Kwa hiyo maandalizi kwa vijana kuwapa elimu ni muhimu sana.
bana, umesikia huko?
Nimemsikia mzee, lakini
Amesema jumuiya ya wazazi sijui huko kwamba wao wamempa kijana uongozi.
ni kweli. Sasa ndo yale nilokuambia kwamba wao wazee wamekaa, maanake elimu hii kwa vijana huku haijafika. Kwa mfano mimi mwenyewe Rafi hapa ni katibu wa vijana Makongo Magharibi, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilitakiwa tuitwe tukae chini tuzungumzie swala maana ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa vijana kugombea. Hawa hawa wazee niliongea mwanzoni, hawa hawa wazee ndio takiwa tuite. Kama kuna wanahitaji sisi nguvu kazi, ndio takiwa tuite. Lakini wanapita wanaona vijana wengi wa pikipiki, bodaboda, wengi wanaopita nao kwenye makazi yao, wengine hawajui wanakaa wapi, wengine wanaona tu, lakini wapo vijana ambao ni wengi wanahitaji hiyo nafasi.